Secular?
Yes.
Nani?
Ah, siwezi kumtaja, sasa namtaja.
Mmeshazungumza?
Hatujazungumza ila nimeshawaza.
Umempigia? Ah, okay, sawa.
Ehe.
Wapendwa katika Bwana, wakimwona mwimbaji wa gospel kafanya na mwimbaji wa secular, kuna comment zinashukaga pale za kutosha sana, amazing sana.
Ah. Eh. Eh, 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 eh. Ndio.
Kwamba kwa nini unaimba na mwimbaji wa secular? Kwa nini? Hata kama mmemba message ambayo haina shida yoyote, unafikiri ni kwa nini?
Mm.
Na wewe binafsi unalitazama vipi hili?
Mimi nafikiri ni uelewa.
Okay.
Kwa sababu mimi napendaga kusema hivi, Injili tunaipeleka kwa watu ambao wanamhitaji Kristo.
Ni kweli?
Hatupeleki Injili kwa mtu ambaye tayari Kristo ameshampata.
Ndio, ndio.
Hata Yesu alikuja kwa ajili ya watu wale wenye dhambi.
Wenye dhambi. Ndio.
Hakuja kwa wale ambao tayari walishaikataa dhambi.
Ndio.
Kwa hiyo nitakavyofanya mimi kazi na mwimbaji wa secular,
Oh yes.
ule ule wimbo kesho na kesho kutwa unaweza ukamfanya aje kwa Kristo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo ni mtazamo tu, ni kila mtu, huwezi kumpendeza kila mwanadamu kwa chochote anachokifanya.
Oh yes. Sawa sawa.
Sisi tunafanya kwa ajili ya Kristo, yeye Kristo ndo anayeweza kukwambia hapa fanya, hapa usifanye, hiki nenda, hapa usiende.
Ndio.
Yes.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo hata nyimbo nilizotangulia tu kutoa tayari watu washazikosoaga baadhi. Yaani hivyo, yani haikosekani kasoro.
Ya, zipo kama kawaida.
Yes, kwa hiyo yes, ni uelewa tu.
Kwa hiyo ni uelewa. Okay, haya jamani, mmesikia na mmemuona mwenyewe kawaambia uelewa mwimbaji kuimba, yani Sylvia featuring Zuchu inanoga?
Itanuka tu. Yaani inabidi tu mkubali kwa sababu yule na mimi ndo mahubiri yangu na mimi nimeyapeleka hivyo.
Yani
Yaani mpaka akakubali kuimba kumtaja Kristo Yesu aliyefufuka, aliyekufa.
chukua hiyo. Ndio, ndio.
Yaani na mimi tayari nimeshafikisha ile message.
Asante.
Ehe, kwa hiyo wewe kama utaona kama nimekukwaza utanisamehe, mimi nitaomba msamaha kwako kwa sababu bado wewe ni shabiki yangu.
Okay. No, yes. Ndio, ndio.
Lakini sasa ujue niko kwenye kitengo ambacho Mungu amenipa nifanye.
Okay. Ni nzuri sana.
Yes.
Sawa jamani, jamani, tunapewa nguvu na ngome ya Yesu Kristo kwa baba lao kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha, na tuko live hapa kuendelea kuyafahamu mambo mengi zaidi. Bado ni mapema sana, watu wakiendelea kuingia mahali hapa. Mimi napiga story na Sylvia Mwangunga, mwimbaji ambaye anafanya vizuri kwenye kiwanda cha gospel. Yaani ukienda YouTube pale ukiandika jina lake utaona utitiri wa nyimbo. Kwenye ule utitiri ule pale ndo utachagua unayotaka, jisevie au vipi? Tuko kwenye digital platforms zote, si ndio?
Yes, tupo, siwezi kusema zote, lakini tupo kwenye zinazojulikana.
Okay.
Yes.
Kama zipi? Manake watu wengine hawaelewi mambo ya digital. Sylvia, wengine anajua YouTube tu. Basi.
Sawa, tupo Boomplay, tupo Audiomack.
Okay. Ala.
Yeah, tupo wapi nini jamani.
Tuzitaje zote? Spotify, Shazam, Pandora.
Ehe. Ehe. Hapana, ipo Spotify.
Jamani, twendeni kule tuandike Sylvia Mwangunga na mambo yanakuwa safi. Kabla ya kuanza kuimba nyimbo za Injili, umewahi kuishi maisha ya nje ya wokovu?
Yeah. Nje ya wokovu nimewahi kuishi kwa sababu mtu ambaye hajaokoka tayari anaishi maisha ya nje ya wokovu.
Okay. Nje ya wokovu.
Yes.
Kwa hiyo wewe ulikuwa na wewe na vitu vyako unafanya amazing miaka yako hiyo.
Yaani nje ya wokovu haimaanishi ambaye yupo nje ya wokovu kwamba basi ndo anafanya uchafu.
Si ndio? Yani hata kama sio uchafu, yani mambo matendo ambayo kidogo hayampendezi Mungu, umewahi kuyafanya?
Kama
Uzinzi, wizi, uasherati, usengenyaji, ulevi, hayo yote ulitaja.
Weka mitego njiani, Yesu kaondoa hadharani. Amepata hasara waliofungwa kufunguliwa, aliyotaka waanguke, Yesu kawashikilia. Akija kija kija na tumitego twake akitega, anapokuja kutazama anakuta tumevuka.